Wangu umeshikamana sana na hatua zake, njia yake nimeishika, wala sikukengeuka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mstari wa 10, somea mstari wa 10.
Lakini yeye aijuaye njia iendayo ni
Aijua njia niiendea.
lakini yeye aijua njia niendayo, akisha kunijaribu nitatoka kama dhahabu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unayasikia maneno ya Ayubu? Unayasikia maneno ya Ayubu?
Amina.
Ayubu anamtegemea Mungu na anaamini kabisa kwamba njia anayoiendea Mungu anaijua, na anasema akisha kunijaribu nitatoka kama dhahabu.
Mwana nimerudi.
Haleluya. Na dhahabu ili ing'ae na ionekane ni dhahabu yenye viwango vinavyotakiwa, lazima ipite kwenye moto. Haleluya.
Amen.
Dhahabu ilionekane ni dhahabu yenye viwango vile vinavyotakiwa, lazima ipite kwenye moto. Kwa hiyo Ayubu anasema nikishapita katika majaribu nitang'aa kama dhahabu. Kwa anahesabu majaribu yale anayoyapitia kama moto, na yeye anajifananisha na dhahabu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo anaona kwamba ili awe wa thamani mbele za Mungu lazima apitie hayo. Kama vile ambavyo dhahabu ikitaka kuonekana ni ya thamani lazima ipite kwenye moto. Hapo itaonekana ni dhahabu safi inayong'aa. Sasa Wakristo wengi wa leo tunakwepa majaribu na hatutaki kusikia majaribu, lakini Mungu anataka uwe dhahabu safi, dhahabu inayong'aa. Utakuwaje dhahabu safi bila kupita kwenye moto? Haiwezekani. Kipimo cha dhahabu safi lazima ipite kwenye moto. Na wewe Mkristo, ilionekane ni wa thamani mbele za Mungu, lazima upite kwenye majaribu. Hakuna namna nyingine. Kwa tunapokutana na majaribu, tunapokutana na changamoto zozote, hatupasi kulegea, hatupasi kukata tamaa. Lazima tuweke imani yetu kwa Mungu kwamba Mungu anatujua na njia tunayoiendea anaijua, lakini anahitaji kututhibitisha sisi kama kweli ni dhahabu safi inayostahili. Sema amina. Sasa Mkristo mwingine anataka aishi raha mstarehe, anasahau kwamba yupo duniani, yaani anataka aishi maisha ya kimbinguni. Haleluya! Sio rahisi sana kama unavyofikiri. Ili ufike mbinguni na uishi maisha ya raha mstarehe, lazima uwe umethibitishwa. Na huo ndio moto, hicho ndicho kipimo kinachokuthibitisha wewe kwamba unastahili kuwa dhahabu safi.
Amina.
Sasa haijalishi unapitia jaribu gani, haijalishi unapitia shida gani au dhiki ipi, na kila mmoja wakati mwingine ana jaribu lake. Inawezekana jaribu langu lisifanane na la kwako. Inawezekana changamoto unayokutana nayo isiyo ya Danieli. Kila mmoja ana namna ambavyo Mungu amekusudia kumthibitisha. Haleluya.
Amina.
Lakini katika namna hiyo hiyo ambayo Mungu ameikusudia, lazima usilegee, usitikisike, lazima uwe imara, maana Mungu anakuthibitisha. Anataka kuona kwamba wewe Ni mtu safi unayestahili kupokea utukufu siku baada ya siku. Kwa Paulo anawatia moyo, anawaeleza kwamba hatupaswi kulegea. Ziki tunazozipitia ni za muda kitambo, tena ni nyepesi, ambazo zinatuongezea utukufu wa Mungu kila siku baada ya siku. Lakini ni pale ambapo tunasimama imara, tunakabiliana nazo, halafu zinapita na Mungu anatupongeza, anasema mwanangu, umestahili, pokea utukufu. Haleluya, haleluya. Hey, ndivyo Mungu anavyotaka. Kwa kuingia mbinguni sio lele mama, lazima uthibitishwe. Haleluya. Na ndiyo maana Mungu ameendelea kutuacha duniani, analo kusudi. Haleluya. Vinginevyo Mungu angesubiri tu, kama anatupenda angesubiri siku ambayo pengine kama kesho anakuja, halafu akaja akaleta wokovu kwa wote, halafu kesho tukanyakuliwa tunaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini utashangaa kwa nini tumepokea wokovu na bado tunaendelea kuishi duniani? Mungu anahitaji kututhibitisha kwamba kweli tunastahili au hatustahili. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu shetani naye yupo kazini, siku moja nikasema shetani ni mtumishi wa Mungu. Wengine wakashangaa. Haleluya. Sijui wewe ambaye uko hapo naungana na mimi kwamba shetani ni mtumishi wa Mungu. Mtu mwingine akaniuliza swali kwamba sasa wewe unasema Mungu anatupenda. Sasa kama anatupenda, kwa nini alimwacha shetani? Hajamuua shetani? Maana shetani ndiye anayetufanya tumkosee Mungu. Kwa kama Mungu angekuwa anatupenda, angemuua shetani. Wewe unafikiri kama shetani asingekuwepo, kuna mtu ambaye angekuwa anafanya dhambi? Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia hapana, shetani naye yupo kwa kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Katika nadhani ni Mithali amesema hata wabaya wapo kwa siku ya ubaya. Kwa Mungu amewaweka kwa kusudi ili kwa wakati wao wafanye utumishi wa Mungu. Sema amina. Haleluya. Kwa shetani naye kwa namna nyingine ni mtumishi wa Mungu. Ndio maana sehemu nyingine Mungu amesema yeye hamjaribu mtu. Haleluya. Haleluya. Lakini anamtumia shetani, anakujaribu wewe. Lengo la Mungu anataka kuthibitishe kwamba kweli wewe umekiri kwamba mimi ni Bwana na ni Mwokozi wako, ni kutoka moyoni au ni kwa kinywa tu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaweza kushangaa, kwani wakati shetani anamjaribu Ayubu, Mungu alimruhusu hakumruhusu? Wewe unafikiri aliingia kichwa kichwa tu shetani? Semeni wenyewe, aliingia tu shetani kwa Ayubu kichwa kichwa? Alikutana kwanza na Mungu, halafu Mungu kwa kujidai anamwambia, hebu niambie, mtumishi wangu Ayubu umemuona? Umemuona? Akasema nimemuona, lakini anakutumikia kwa sababu umembariki. Kama ungeniruhusu nikamgusagusa, nikamtekenya tekenya, nikamshughulikia kidogo kidogo, nina hakika asingekuamini, angekuacha. Mungu akasema sawa. Ili uamini kwamba Mungu alimruhusu, alimwambia akaguse vyote, lakini kuna sehemu ambayo Mungu hakumruhusu aguse kwa Ayubu. Sehemu gani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akasema unaweza ukagusa mambo yote ya mwilini, lakini roho usiguse. Na kweli shetani hakugusa, alishughulika na mambo ya mwilini. Haleluya. Na hayo ndiyo Paulo anasema kwamba ya mwili yanachakaa, lakini utu wetu wa ndani unaendelea kufanywa upya. Haleluya. Haleluya. Hey. Kwa hiyo unapopata majaribu, unapokutana na dhiki, usikate tamaa.
Bwana Yesu asifiwe. Ni kipimo ambacho umepewa ili uthibitishwe kwamba kweli wewe umestahili na unafaa kuwa mtoto wa Mungu. Kwa lazima imani yako iwe imara, umwamini Bwana ukijua kabisa kwamba yeye anakujua vizuri, njia unayoiendea Mungu anajua, dhiki na mateso yanayokuja kwako Mungu anajua, na yeye ndiye aliyeruhusu. Haleluya! Na kwa sababu Mungu ameruhusu, ana imani kwamba jaribu hilo kwako ni la kawaida. Ndio maana amesema sitaacha mjaribiwe kupita uwezavyo. Sasa unaweza ukashangaa hata hayo hayo madogo, yaani mtihani wa darasa la kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Wengine tupo darasa la saba, kuna wengine hapa wako viwango vya form 4, yaani kulingana na muda ambao wamekuwepo katika Ukristo, lakini tunapewa mtihani wa darasa la pili tunafeli. Si aibu ndugu zangu? Wewe upo kidato cha kwanza, una form 4 tayari, lakini unafeli mtihani wa darasa la pili. Wewe ni mwanafunzi au sio mwanafunzi? Haleluya.